Nafikiri maombi ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi nitayasimamia. Haleluya. Lakini nina ujumbe unaosema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Yesu walipomwendea wanafunzi wake wakamwambia wakasema, mbona wasema nao kwa mafumbo? Ule mstari wa 11 akajibu akawaambia, Mathayo 13 mstari wa 11. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni? Na leo nilikuwa nafundisha somo linasema kufunua yaliyofunikwa au kufunua yaliyofichwa. Kuna siri nyingi ambazo mwanadamu amefichwa, lakini wao walio na Yesu Kristo wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Na siri za ufalme wa mbinguni ni hizi: kufunuliwa katika Roho, kujua mambo ya rohoni ambayo wengine hawawezi kujua. Wenye hekima ya dunia hii hawawezi kujua. Wafalme na wakuu wa dunia, wasomi wakubwa hawawezi kujua. Lakini sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Na leo tukishafunuliwa siri za ufalme wa mbinguni, ni rahisi kumaliza matatizo yetu bila kutumia nguvu wala akili zetu. Ukienda kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2, Mtume Paulo anasema, lakini sisi, ngoja nifungue hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Anasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayajuae ila Roho wa Mungu aliyeko ndani yangu. Kwa hivyo ukiwa na Roho wa Mungu ambaye ametupa kufunua mambo ya siri za Mungu, basi tutajua mambo yaliyofichwa ambayo yanaitwa siri. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Ndio maana tutafunuliwa mambo yaliyofichwa ili tujue kuomba vizuri. Na kuna mambo mengine tunayoyaombea hayahitaji maombi. Watu wengi wanadhani kwamba kila kitu ni kuombea. Watu wanaombea chakula. Huhitaji kuombea chakula. Tunaombea tupate watoto. Tunaomba kama ushahidi tu. Lakini mtoto aombewi ili umpate. Kinachotakiwa ni kanuni tu. Ukijua kanuni ya kupata mtoto unapata tu. Kwa hiyo ukizijua siri za Mungu hutatumia nguvu wala akili zako. Uponyaji wa tatizo lako linaweza kuisha tu kwa sekunde, na wala hahitaji maombi marefu, ili mradi ufunuliwe kwa Roho, alafu usitumie neno la hekima au neno la maarifa ili kuweza kuyajua mafunuo yaliyo nyuma ya kile kitu au tatizo la mgonjwa alilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 27, nataka nisome hii mistari alafu baadaye nitaeleza kwa nini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Pumzi ya mwanadamu Ni taa ya Bwana, upeleleza yote yaliyomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na mtu mmoja ambaye amekuwa akisumbuka. Ameomba sana, ametafuta sana kujua tatizo lake lilianzaje au linaanzia wapi. Tunapofunuliwa na Roho wa Mungu, tunajua yaliyoko ndani ya watu, na anayetuwezesha kujua ni Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu, ili tupate kuyajua hata mafumbo ya Mungu. Na ndio maana Mungu anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu ambayo hupeleleza yote yaliyoko ndani yake. Leo nilipokuwa nafundisha nikasema watu wengi wana matatizo ya miguu, lakini hawajui chanzo cha miguu yao kimeanzaje. Mnaheshimu sana tiles. Wote mnavua viatu, mnabandika miguu yenu kwenye tiles nyumbani. Mungu amewabariki, mmeweka vigae nyumbani na mnaviheshimu sana visichafuke. Lakini hamjui mmesababisha matatizo makubwa ya afya zenu katika miguu. Hizi tiles unazoziona hazikutengenezwa kwa sababu ya nchi ya baridi. Zimetengenezwa kwenye nchi ya joto kama Dar es Salaam, Tanga na Mtwara na Morogoro. Maeneo ya baridi hayahitaji tiles. Na hata kama ukiweka tiles bado kuna viatu vya kukanyagia kwenye hizo tiles au kuweka carpet mahali ambako unashinda umeweka miguu. Kwa tunakuta watu wengi wanasumbuliwa na tatizo la miguu. Wanadhani ni shetani, wanadhani ni wametupiwa magonjwa au maradhi. Kumbe kinachosababisha ni kwa sababu ya kutojua siri ya tatizo lao. Leo utafunuliwa siri ya kujua tatizo lako. Oshe mikono tuanze kuwapiga fire ili tatizo la miguu liishe. Tunakuombea uende kuvaa viatu na wala upate ufunuo wa kuweza kukinga miguu yako isipate baridi ya bisi. Ugonjwa unatoka kwenye sakafu, wala sio shetani. Sio? Hatuweki tiles kwenye nyumba zetu tuziheshimu kuliko miguu yetu. Unajua miguu ni bora kuliko tiles, lakini watu wanaheshimu tiles kuliko miguu yao. Wengi wanaugua miguu, wanasema kuna misumari inachoma choma, kuna vitu vinachoma choma, miguu inauma. Kwa hiyo miguu inanyonywa na kemikali zilizoko kwenye vigae. Hivi vigae vimetengenezwa kwa udongo au mawe, lakini kuna kemikali zilizounganisha hiki kigae. Hizi kemikali zina uwezo wa kufyonza nguvu ya miguu yako mpaka ikapata tatizo, ikapata baridi ya bisi. Si wanaume tunavaa viatu, na wengi hapa hakuna anayeumwa miguu. Ukiona mwanaume anaumwa miguu, maana yake yeye anakaa na miguu yake iko wazi, jikoni miguu wazi, ndani miguu wazi, chumbani miguu wazi, hakuna hata kamkeka mahali ambako unaweza ukaprotect au ukazuia miguu yako isinyonywe, isifyonzwe. Unanielewa na Mungu? Kwa matatizo mengine sio ugonjwa, bali ni matatizo tunayoyatafuta kwa sababu ya kutokujua. Unajua kutokujua kunachangia uingie gharama nyingi ya kujitibu, na utaenda hospitali watakupa vidonge. Unapomeza vidonge kwa ajili ya kuondoa tatizo la miguu, tayari unatengeneza kifo cha haraka, kwa sababu madawa unayopewa ya kuondoa maumivu katika mwili yananyonya nguvu ya mapigo ya damu. Ndio maana watu wengi wanapata shinikizo la damu kwa sababu tumetumia antikila. Tunapotumia dawa za kupunguza maumivu, tunaunyima uwezo wa mwili, damu pamoja na moyo kuweza kutembea sawa sawa. Ndio maana tunakuja kupata pressure kwa sababu ya sumu zilizojaa mwilini. Ndio maana hamkusikia kipindi cha asubuhi.
Ili jioni mje mpate maarifa. Nataka uanze kujua maarifa juu ya afya yako. Hamjaelewa bado. Vitu vingi ninavyoviombeaga hapa sio ugonjwa wa shetani. Vinategemea jinsi ya hali yako unavyoitunza miguu yako. Kuna wengine wanaumwa matumbo hawaendi choo. Unakula chakula utafuni, unameza matumbo matonge manene, unameza unaenda unayashindilia, yanakaa pale. Maji hujatanguliza kunywa maji. Unapokula chakula kigumu kama ugali, ninyi wala ugali, unaanza kunywa glasi ya maji, na ikiwezekana tanguliza na tunda, ndizi mbivu itangulie baada ya kunywa maji. Ndio unafakamia sasa maugali unajaza hapo. Na baada ya kula, baada ya dakika 45 unaweka maji na tunda pia, ili kile chakula kiyeyuke. Sasa chakula kinaenda tumboni, kinatengeneza tofari, tumbo linakuwa zito. Unakuja hapa kuombewa, baba naumwa tumbo, sijaenda haja, mnatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo baba anaanza kufundisha elimu ya afya. Hiyo ndio Injili. Usitumie gharama nyingi kwenda kunywa dawa. Sisi wala nyama, mimi ni mla nyama mkubwa kama Wachaga, sijui nimetokea Uchagani, sijui. Ni lazima uitafune nyama isagike ndio imeze. Unatanguliza kachumbali na iwe imewekewa ndimu, imewekewa tangawizi, ili vile vilainishi vikalainishe ile chakula kilichoko, hasa nyama ya kuchoma. Ukimeza ukaiweka tumboni, itasababisha wakati wa kwenda haja kubwa isukume ile ngozi laini iliyoko kwenye sehemu ya haja kubwa, isukumwe kwa nguvu. Inaposukumwa kwa nguvu inalegea, ndio inatengeneza mang'ondi. Mang'ondi sio uchawi, kwa sababu unapokwenda kusukuma ile haja kubwa unalazimisha ile ngozi ifutuke, na wakati mwingine unaweza ukatoka damu. Ay. Niliwaambia muwe mnakula ndizi, mnasema chakula cha Wahaya. Wewe anza kujizoeza kula vyakula laini ili usiugue mang'ondi. Na huku wengi wanaugua mang'ondi kwa sababu wanakula vyakula magumu. Ugali nusu kilo yote unajaza tumboni, sana sana na mlenda ambao hauna kitu. Ukienda haja kubwa, sisi tumekulia Musoma kule, ugali wa mtama, ndugu, kazi ipo, mnafahamu wenyewe, tunaenda mti. Kwa matatizo mengine sio ugonjwa, ni kukosa maarifa. Kukosa nini? Maarifa. Kwa nini wanaochoma nyama lazima waweke kachumbali? Wanaweka kachumbali, ina limau, ina viungo vingine vya kulainisha ile nyama unayokula. Na unatakiwa utafune nyama isagike, alafu ndio imeze, na usiimeze na ugali. Utajitengenezea matatizo tumboni, tumbo litakuwa limebeba mzigo. Na ndio maana unakuta watu wana viriba tumbo. Unakuta mwanaume tumbo hilo amejaza mzigo, anasema kitambi. Matatizo yale ni nini? Matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwezi huu tunaoanza wa Februari ni mwezi wa kufunua yaliyofunikwa. Kwa hiyo tutaenda tunafunua kila siri na tatizo la mtu lilianza wapi. Wakati mwingine tunaita mapepo, kumbe sio mapepo, ni watu wamekosa maarifa. Matumbo mengi watu wanayougua, mang'ondi wanayougua sio uchawi, ni kwa sababu wamekosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu mpaka wanaenda kufanyiwa operation, wanaita bawasiri. Unaenda kufanyiwa operation, huponi. Ukichanwa sehemu zile za siri ambako kuna njia ya haja kubwa, inachukua muda mrefu kupona.
Na hata kutembea unaanza kutembea unayagira yagira tu hivi. Hasa mwanaume mzima unatembea unayagira, wanakuuliza imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya aibu kwa kweli. Kwa ni lazima tujifunze namna ya kulinda miili yetu. Tunaweza tukawa wazuri kiroho, lakini kimwili tukafeli. Maana roho inakaa katika mwili. Roho inakaa katika mwili. Mtume Paulo anasema hivi, kila atakayeliharibu hekalu la Mungu au hekalu la Roho Mtakatifu, na Mungu pia atamuharibu. Kwa hivyo tunahitaji kutunza hii mili ili iweze kuja kubeba Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu kwa ajili ya kutuongoza, kwa ajili ya kujua siri za ufalme wa Mungu au siri za ufalme wa mbinguni. Watu wengi tunauharibu mwili kwa sababu ya vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa. Maji ni sumu kubwa inayoweza kuchangia kuleta uharibifu wa mwili wako. Watu wengi wanakunywa ili mradi maji. Maji mengi tunayokunywa sio salama. Tunakunywa maji ili mradi ni meupe. Hatunywi maji meupe, tunakunywa maji salama ambayo yamesafishwa, hayana wadudu, hayana taka. Unapokunywa maji yenye taka, tayari unatengeneza typhoid. Typhoid inasababishwa na minyoo midogo midogo iliyoko ndani ya hilo vumbi au ndani ya hiyo taka. Na ndio maana maji kule kwenye chanzo cha maji utakuta kuna machujio mengi mpaka maji yaanze kuruhusiwa kuingia kwenye tenki, lazima yawe yamepita kwenye chujio, yametibiwa, yamesafishwa, yameponywa ili uweze kuyanywa. Na hata kama yatakuja bombani, una nafasi yako kuyachemsha ili kupunguza zile shabu ambazo wanaziweka kwenye maji au za kusafishia maji. Angalau unapunguza kiasi cha kemikali kilichoko ndani ya maji. Kwa unakuta watu wanakunywa maji. Kwa hiyo magonjwa mengi watu walionayo, hali ya kuharisha, diarrhea, typhoid wanazozipata ni kutokana na maji machafu wanayokunywa. Na yote haya yanaletwa madhabahuni kuja kuombewa typhoid. Unakuja kuombewa malaria. Umeumwa na mbu, hujalala kwenye chandarua, malaria ikisha kukamata unakuja kuombewa, nasikia homa. Hey, homa. Hey, homa. Ngoja nikwambie, masuala ya rohoni au matatizo yanayoanzia rohoni ni rahisi kuja hapa dakika moja yakaisha kuliko masuala ya wewe ambayo ungezingatia kanuni ya afya, ungejitibu mwenyewe, ungejiponya mwenyewe baada ya kuja madhabahuni. Kwa magonjwa mengi mnayoyaleta hapa sio ya kuombewa. Unanielewa? Kila siku watu wanakujaga hapa, na homa, naomba uniweke mkono, nauma. Unaoma kwa sababu ulindi mazingira yako. Mbu lazima uwachomee dawa wafe, au wapulizie dawa, au uhakikishe mazingira ya nyumbani kwako hayatengenezi viruirui vya mbu. Hakuna mazalio ya nini? Ya mbu. Unakuta nyumba nyingine nzi wamejaa. Ukiingia jikoni nzi wanakupokea. Tena sio jikoni, sebuleni tu. Mtoto anakojoa hapo, anajisaidia hapo, na wewe unapika chakula hapa. Jamani we mtoto. Chakula kiandaliwe kwenye mazingira mazuri. Na ndio maana mimi silagi kwa watu. Sili kwa watu kwa sababu ukienda kwenye familia nyingi usafi. Sijui kama wakina mama mnaelewa ninachozungumza. Sio kila kitu kuombewa. We nzi wamejaa nyumbani.
Wametoka kwenye kinyesi, ndio wa kwanza kukanyaga kwenye mboga, kwenye ugali, ndio wa kwanza anahakikisha anapeleka viruirui pale, bakteria hapo. Wewe ukifika hujanawa vizuri, unaanza kukamatia, unaweka tumboni, baadaye unaanza kusikia tumbo la mbu. Kitu kilichoingia huko hakifai. Ngoja nikwambie, hakuna sehemu ambayo ni delicate kama tumbo. Tumbo ukiliingiza chochote kinachoitwa bakteria, utaanza kusikia mungurumo wa tumbo. Ukisikia mungurumo wa tumbo utakimbilia kunywa dawa. Kumbe sasa ndio unaleta matatizo zaidi. We acha kwanza uendeshe, utoe zile sumu, utoe zile bakteria, baadaye uanze kukaa sawa sawa, baada ya kunywa dawa. Na wakati mwingine tumbo linapofunguka, liache lifunguke, sio ugonjwa, kuna kusafisha tumbo. Sasa watu wengi wanakimbilia dawa, wanakimbilia maombi ili tumbo lifunge likate. Toa sumu, liache lifunguke. Likishasafishwa unarudi kuwa mpya, kwa sababu kingo za utumbo zinakuwa zina sumu. Niliwaambia mwache kunywa chai hapa, sijui kama watu wananielewa. Chai hii unayoiona, mimi sio msabato na sifundishi elimu ya afya ya kisabato. Nataka nikusaidie usitumie nguvu nyingi wala gharama nyingi kwa ajili ya kujiponya. Ni kutumia akili ndogo ulionayo au maarifa ya kimungu ambayo utayapokea ya kusaidie kutotumia vitu vingi. Mimi nyumbani kwangu chai haikanyagi. Tunatumia viungo vile mnavyopikia pilau. Sijui mnanielewa. Mdarasini, karafuu, sijui iliki, ukichemsha unakunywa chai, au unaweza ukatumia tangawizi, mchaichai na limau ukatengeneza chai, au ukachukua jani la mlimau, jani la mwembe, jani la mchungwa au jani la mpera ukatengeneza chai ambayo haina nicotine. Chai inatengeneza sumu kama unavyoona mvuta sigara. Mimi niliwahi kuvuta sigara kama miaka 2 hivi. Sigara ile ilisababisha tumbo langu lijae sumu. Baada ya miaka kama 10 iliyopita nilipata tatizo. Nilienda kwenye semina. Ilikuwepo semina ya shirika la biashara duniani. Sasa waliopewa tenda ya kupika chakula walikuwa ni Wachina. Kwa hiyo kile chakula nilichokula, nilikula vitu vya kutoa sumu mwilini. Nilipoenda hospitali wakasema una minyoo. Haikuwa minyoo. Wengine wakasema umepata food poisoning. Kumbe kile chakula kazi yake ni kuhakikisha unahara, unatoa uchafu wote tumboni. Kwa hiyo mwili ulitokwa vitu vingine ambavyo mama yule alizungumza hapa juzi kwamba alianza kuharisha vitu vinafanana ugoro. Sumu ndio zilikuwa zinatoa. Mwisho ikawa maji meupe, nikawa mzima. Homa ikaisha, sikunywa dawa ya malaria, sikunywa dawa ya minyoo, nikapona. Kwa hivyo vitu vingine kama hatujui, ndio maana wenzetu wanakula madodoki. Unajua madodoki yanayofanana matango. Ukila dodoki changa, hata kama umeweka nyama ngumu kiasi gani tumboni, lazima tumbo litaitika. Si mnani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu vingi Mungu anaviruhusu tujifunze. Tunaposema lazima tuulinde huu mwili, kwa sababu Mungu anauangalia huo mwili kuweza kuutumia kwa ajili ya kusudi lake. Huwezi kuwa mgonjwa ukatarajia Mungu anaweza akakutumia. Ni lazima uwe na uzima ndani yako, uwe umepata uponyaji, mwili ukiwa mzima, una afya, unatumika sawa sawa. Lakini kama viungo havina nguvu, huwezi kutembea, Mungu hawezi kukutuma uende kufanya hiyo huduma. Lazima uwe na uzima, afya, mwili wako ukiwa na afya bora, una nguvu za kutosha. Na ndio maana Mungu anatuongezea nguvu sisi tusiokuwa na nguvu, anatuongezea uwezo sisi tusiokuwa na uwezo, ili aweze kuitumia hiyo mili. Wakristo wengi ni wagonjwa, na magonjwa yanasababishwa na mazingira tunayoyaishi. Ni kweli sio kweli? Kila mtu hapa akaangalie mazingira yake anayoishi. Chumba anacholala kimejaa vumbi, madirisha yamejaa vumbi. Unalala usiku, unameza vumbi lote la mwaka mzima liko chini ya kitanda. Nenda kasukume kitanda chako, kaangalie kilichoko chini ya kitanda chako, utakuta mzigo wa vumbi jeusi. Hicho ndicho chakula cha hewa unachokivuta. Na baadaye unakuja hapo unasema, baba, nasikia kifua kimebana, siwezi kupumua, naomba niweke mkono. Kasafishe nyumba yako, acha ujinga. Leta fimbo. Unajua magonjwa mengine yanatibika kwa namna hii. Ukirudi nyumbani, nenda kafanya usafi, kafue mashuka yako ya kulalia. Kwa mfano tunapofungua madirisha, vumbi lote hasa kipindi cha kiangazi linahamiaga ndani. Kaangalie madirisha yamejaa nini? Vumbi. Zile nyavu zinakamata vumbi. Kwa nini zinakamata vumbi? Zimetengenezwa kwa ajili ya kuzuia vumbi lisiingie, lakini lile vumbi jembamba linaingia ndani, alafu linaenda linajificha chini, lingine linakuwa juu ya mashuka. Unapofika nyumbani lazima ukung'ute yale mashuka ili usije ukalala usiku ukavuta ile hewa chafu, na baadaye ukaanza kusikia kifua kinabana, kuna filimbi kwenye njia ya hewa, fyu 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 fyu, vinaunguru, vinalia, unashindwa kupumua, unaanza kusema wachawi wamenipiga mishale. Na wachawi mlishawapa sifa kubwa sana. Hakuna mchawi anaweza kusababisha kifua chako kikauma. Hakuna mchawi anaweza kusababisha uhare, hayupo. Hakuna mchawi anaweza kusababisha typhoid. Matatizo watu wanayatengeneza wenyewe. Hata wachungaji wanaugua kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Siku moja nilipita mahali fulani, nikaangalia nyumba ya mchungaji anayoishi, anaendesha Noah kama ya kwangu hiyo. Utafikiri ni mabanda ya wakimbizi. Nyumba haina rangi, madirisha madogo yana futi 2 tu, hewa itaingia. Nyumba inatakiwa madirisha yawe wazi usiku, na pia uhakikishe hewa safi inaingia na kutoka. Ukienda kwenye vyoo vya wenzetu hapa, yeah! Ukifanya dupu yanaitika. Na nyumba za kupanga nyingi zenye mashimo ya matundu. Ndio maana wengi wanaugua typhoid na UTI. UTI inaitwa infection transmission. UTI inaitwa urino UTI transmission infection. Ni vitu ambavyo vinaenda kwenye njia ya mkojo kutoka kwenye hali ya hewa ya uchafu na mazingira ya vyoo. Na kama unaishi kwenye nyumba ya kupanga, uwe na disinfectant, yani zile dawa za kusafisha ya kwako, hasa wanawake. Lazima uwe na dawa yako unapoenda chooni, kabla hujaanza kufanya ile shughuli ya jamii, unamwaga ile disinfectant, ile dawa ya kusafisha, unamwaga maji ili kuua vile chembe chembe za bakteria ambao wangeweza kuruhusu uingiliwe na UTI. Unakuta hata wanaume wanaugua UTI. Kama mimi hapa niugue UTI kweli, alafu nilazwe hospitali. Jamani, kuna shida. Mchungaji, unaugua malaria unalazwa kabisa. Eti inawezekana? Au wanasema ana typhoid. Muombe Mungu. Mungu atusaidie.
Kukosa maarifa kumewaua Waafrika wengi. Waafrika wengi wanakufa kabla ya nyakati zao za kuishi kwa sababu ya mazingira. Choo, jiko, mahali unakolala, chakula na maji, vitu hivyo vinaua sana. Alafu magonjwa mengi mnayaleta hapa kanisani kuja kuombewa. Mwemezi alishapata shida, kila mtu ana tatizo. Naumwa tumbo, UTI. Ulikunywa maji machafu. Mboga hizi unazoziona, hizi mboga mnazopika hizi mbichi, mboga za majani zinabeba bakteria wengi na minyoo, kwa sababu zinamwagiliwa maji. Inabidi zile mboga unapozileta kutoka sokoni ukachambua, sawa sawa, Ukazichambua, unaziosha. Ukishaziosha, kama ikiwezekana, una vinegar. Kazi ya vinegar ni kuua vile vibakteria vilivyoko kwenye zile mboga. Mnaita simba. Iko kama chumvi au limau ya maji. Sasa sijui mnanielewa. Mliwahi kuiona? Iko kwenye machupa hivi ya plastiki ya maji. Unamwagia zile mboga, ukishamwagia, kwa sababu ni limau yenye chumvi chumvi, inawaua wale bakteria kwa haraka sana. Unanielewa sasa? Kwa zile mboga zinaoshwa vizuri, alafu unamwagilia vinegar. Ukishamwagilia vinegar, wale wadudu hata unapozikaanga wanakufa. Ukila mboga za majani ambazo au matunda ambayo hayajasafishwa vizuri, kwa hiyo unachukua vibakteria unajaza tumboni, baadaye unaanza kuugua. Magonjwa mengi tunayoyaombea yanatokana na usafi. Kukosa nini? Usafi. Maandalio ya chakula. Ndio maana nimezungumza majiko mengine unakuta yamejaa nzi. Usiruhusu nzi aingie chumbani kwako, usiruhusu nzi aingie kwenye chakula chako, wala asiingie kwenye jiko lako. Hakikisha vyombo unavyovipikia au unavyovitumia kwa ajili ya chakula uvioshe kwa maji ya moto. Osha kwa maji ya moto. Maji ya moto yanasaidia kuua wale bakteria wepesi kufa kwenye maji. Sawa sawa. Kwa nini maneno haya nimeyasema? Tumekuwa tukihangaika sana kuombea pepo, kutoa pepo. Wachungaji wengi kila kitu wanajua ni nini? Ni pepo. Typhoid sio pepo. Diarrhea sio pepo. Unaweza ukasema ulimwengu wa giza unatengeneza diarrhea. Ni kweli inaweza ikatengenezwa, lakini sio kwa jinsi hii. Kama hujui, maana yake utakuwa unatumia gharama nyingi kwenye maisha. Utatafuna vidonge na hatimaye vitazalisha matatizo mengine. Hizi kansa mnazoziona hazitokani na kansa kama mnavyofikiria. Ni kemikali zinazoingia mwilini, zinakosa mahali pa kutokea, zinaenda kutengeneza kitu fulani, baadaye sehemu ile inaoza, na ikishaoza tayari inakuwa kansa. Kansa ni magonjwa ambayo yametengenezwa kutokana na dawa ambazo watu wanazitumia, zinakuja kuwa na side effect nyuma ya mbele, yani mbele ya maisha ya mtu. Na hao watu wametengeneza vyombo vinaitwa vifaa tiba vya mionzi ili kuja kuchoma kansa. Na kansa haijawahi kupata tiba kwa sababu ni kitu kilichotengenezwa kama ilivyo corona. Watu waliovitengeneza wanajua siri ya kutengeneza corona, wanajua siri ya kutengeneza kansa. Hata ukimwi ni kitu kilichotengenezwa. Ebola ni kitu kilichotengenezwa, na ndio maana Ebola iko Kongo. Kongo wana Ebola kwa sababu pale pana madini. Kwa hiyo nyewe muhangaike na Ebola, mnakufa kwa Ebola, wenzenu wanachimba madini. Alafu wao hao ndio wanakuja kuwatibu hiyo Ebola. Wanakuambia mgonjwa wa Ebola hazikwi na mtu kama alivyo mgonjwa wa corona. Vitu hivi wamevitengeneza kwa siri kubwa ambayo wao wanajua hiyo siri nyuma yake kuna nini. Ni mawakala wa shetani kwa ajili ya kutaabisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliposimama hapa tulizuia corona kwa imani kwamba isikanyage hapa, kwa sababu sio ya kwetu, Ni ya kwao, inawahusu wao. Na wazungu wengi inawaua korona sana kuliko sisi wa Afrika wenye ngozi hii. Ngoja nikupe siri kwa nini mwanadamu Mwafrika anaweza kuhimili kuishi kwenye mazingira machafu, akala chakula kichafu, akalala mazingira yoyote na asife kirahisi. Tuna immunity, ngozi yetu hii ina nguvu ya kuresist, kuzuia viruirui vya namna yoyote, bakteria wa namna yoyote kushambulia mwili. Mzungu ni rahisi kuugua kansa kuliko Mwafrika. Ngozi ya wazungu imekosa genetiki ya ngozi nyeusi, yani ile rangi nyeusi ya kuzuia mashambulizi ya ngozi. Na ndio maana wao wana madawa wanajipaka. Watu wengi wanapenda wanawake weupe. Ukiwa mwanamke mweupe ujue namna ya kumtunza, kuna rosheni zake, kuna mafuta yake, ili kuhakikisha ile ngozi isikakamae. Ngozi ya mwanamke mweupe ni rahisi kupigwa joto au jua ikawahi kuharibika kuliko ngozi ya mwanamke mweusi. Mzungu akija kwenye joto anatembea na chupa la maji anajimwagia, kwa sababu ngozi yake ni zeruzeru. Kunapungua ile hali ya rangi ile haipo, na ile immunity ya kuzuia au kuresist mashambulizi ya ngozi hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Kuokoka nini? Haziokoki roho tu, pamoja na miili yetu inaokoka pia. Kwa sababu kama mimi nisipopata mashambulizi ya magonjwa, maana yake tayari nimeokoka. Sasa wewe umeokoka rohoni, lakini mwili dhaifu. Unaishindia madawa. Madawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnanielewa? Lakini maana yake wengine wananiangalia hapa, sema sasa huyu amegeuka kuwa daktari. Mimi ndio daktari wako sasa. Au hutaki mimi niwe daktari wako? Usitumie madawa mengi kama hujaambiwa na daktari tumia. Na usitumie madawa kabla hujapata consultation au ushauri wa kidaktari au wa kitabibu. Nenda kwa tabibu agundue tatizo linalohusiana na tatizo lako, akwambie tumia kipimo hiki. Watu wengi hapa wana midawa wamejaza mle mavidonge. Akiumwa tu tetracycline, akiumwa tu basi tumia. Hata mimi nilikunywa. Unapata washauri wataabishao wanakuambia hata mimi nilipona kwa rangi mbili, rangi mbili. Hizo plastiki unazokunywa, vile vipira unavyokunywa vile ndio vitatengeneza kansa ya utumbo. Hamjaelewa bado? Mnamezaga? Eh? Amezi mnameza? Mnameza. Wanaomeza vidonge vya kuzuia majira sasa hao ndio basi hao. Vile vidonge vya majira vile. Sijui vinaitwaje maana mimi sivijuagi. Mnavijua? Vile vidonge vya kuzuia mimba vinaitwa nini? Eh? Jamani, si mniambie nyie, si mnaona. Vinaitwaje? Ili nisijue kwamba mnavitumia, kwa mvitumii, si useme vinaitwa hivi. Vinaitwaje mama? Eh? Eh? Hiyo family planning ni maelezo. Vidonge vyenyewe vinaitwaje? Ile family planning. Hiyo hivyo ni vidonge vya uzazi wa majira. Tunasema vile vidonge vinaitwaje vyenyewe? Hamvijui, mnamezaga tu. Vile vinaharibu kabisa ile nyumba ya uzazi. Unajua huku kuna nyumba na kuna mlango. Kuna nyumba ya kizazi na kuna mlango wa kizazi. Ile nyumba ya kizazi Vile vidonge vinaenda pale kusafisha, vinasafisha, vinaua yale mayai ambayo yamepevuka, ili huyu binti anayetarajia kudaka mimba asidake mimba, kwa sababu vile vidonge vimeisha pita kusafisha yale mayai yanayokaribia kupevuka. Sijui mnanielewa. Kwa nini tumbo la uzazi au nyumba ya uzazi inakuwa haina uwezo wa kubeba mimba? Ni kwa sababu ya kuchezewa. Kwa mfano, mabinti wengi badala ya kwenda kwa wataalamu wale wataalamu wa mambo ya uzazi, wanajua namna ya kusafisha au wanajua namna ya kuweza kuondoa tatizo kwenye uzazi, wanaenda kienyeji zaidi mitaani, famasi. Unakuta mtu anakaa kama maabara pale, kazi yake ni kufanya, anachomoa tu kama funza. Ukichezea njia ya uzazi, kile kizazi kitakuwa tepetepe, kitashindwa kufunga na hakiwezi kutunza yai lililopevuka ambalo limedaka ujauzito. Kwa hiyo kizazi kitaharibika. Aya, sijui hamjaelewa. Mnaelewa eh? Wewe niwaambie jambo lingine. Wewe unalala na wanaume ambao sio saizi yako. Unakuta mtu saizi kubwa, unaelewa? Na wanawake wengi wanapenda saizi kubwa, kumbe ndio wanaharibiwa kizazi. Utakuta mwanamke analia, anasema mimi nikifanya tendo la ndoa nasikia maumivu. Unasikia maumivu kwa sababu kile kifaa kinakuwa kirefu zaidi, kinabomoa eneo la njia ya. Na wanawake wengi wanapenda saizi kubwa. Ni kweli. Yaani utasikia wanasifia, yaani yule baba yuko safi safi. Unatafuta matatizo. Ndio maana ukiingia kwenye siku yako ya tendo la ndoa unaumia. Yaani mimi nikisikia ni oversize. Ni nini? Mnajivunia, yaani vile ni baba. Yaani utaugua kansa ya kizazi, hakuna atakayeweza kukuponya, na mwanaume akisha kutumia umeharibikiwa, kwisha. Sio, mnanielewa wana wa Mungu? Leo mpone. Nyie mnaolalaga tu kama magazeti, mnasoma magazeti hata kutoboa. Ndio maana wamefundishwa ukienda kule kusini kule wana masuala ya jando na unyago, wanafundishwa kukwepa ili asiumie. Sasa huku hamna mafundisho hayo. Jamani, inafukia tu bu bu. Ngoma ikipigwa sana inapasuka. Na ikipasuka ndio tuna matatizo hapa. Baba niombe nikiingia siku zangu na wewe unaachia ngoma anapasua, alafu unasema baba nitaombewa kwa baba. Haleluya. Mtaelewa? Mnaelewa? Hakuna sifa yoyote utakayoipata baada ya maumivu. Na wanaume wengine anataka akukomeshe, akukamia, akukomeshe. Wewe si unapenda sana. Au wanaotembea tembea na wanaume wengi, matatizo matupu. Wewe size zote zinaingia hapo. Punguza. Hapo wengine wanasema baba akacharuka. Sasa sinawasaidia wanangu. Maana hapa mimi naombeaga vitu vingi. Ukiona mtu analeta tumbo, sio tumbo, kabomolewa. Kesa pigwa ngome, imepigwa, imepasuka. Sasa pa kukimbilia madhabahuni.
Ukimuuliza vizuri, umeanza anzaje? Basi tu ninapoingia kwenye tendo la nani naumia. Unaumia. Maana yake kila siku wanabomoa pale kwa sababu ya oversize. Lazima ujifunze namna ya kukwepa. Sijui hamjaelewa. Ndio maana wamefundishwa usikinge tu. Watakupasua. Kupasua. Na akisha kupasua anakufukuza. Sema mwanamke gani huyu? Kila siku ni kulia tu, kila siku analia, anasikia maumivu. Huyu mwanamke ananifanyia ameisha kumaliza. Ameisha kumaliza. Kukosa maarifa kunaleta maangamio au maangamizi. Na haya hakuna mtu anaweza kukufundisha. Kwa mchungaji ambaye hakupendi atakwambia omba tu, Mungu atakuponya tu, Mungu atakuponya. Sasa nisiposema kidonda hicho kitapona kweli? Leo Mungu akuponye. Usiendelee kuumia, jifunze kukwepa mishale. Unalala tu kama gogo, utatoboka. Na akisha kutoboa kuisha, umeisha, amesha kutumia, amekutoboa toboa basi, alafu anakufukuza, unahangaika, unakunywa mavidonge, unaenda kusafishwa. Nimewajeruhi, nimewashika, nimewaguse. Mmekaa kimya hapo mnasema lakini baba huyu. Unataka baba yupi? Huyu ndio Mwemezi sasa, kwa taarifa yenu. Yeye haonagi aibu. Mimi sijazaliwa kwa aibu, alafu nikuache wewe unalia hapa. Kuache tu. Alafu nakuombea Mungu atakuponya. Pokea uzima, pokea uzima wakati wewe umejeruhiwa. Haleluya. Kwa hiyo wanawake wengi wana mateso kwa sababu ya kutokujua tatizo linaanzia wapi. Kwa mfano sisi kule kusini kule, yani mtoto anafundishwa akiingia tu kwenye siku zake, akivunja ungo wanamfundisha. Wanawake waliokeketwa, sijui humu kama wamo, wana athari kubwa sana ya kutokwa na damu wakati wanapojifungua. Na pia huwa yani ile hamu ya tendo haishagi. Ndio maana wanawakeketa Wakurya, sijui na wapi wanakeketa, na Wagogo wanakeketa ili mwanamke asiishe tendo nani hamu. Wewe umekuwa mbwa. Na wana matatizo kwenye uzazi. Na haya mambo ya mila na desturi sisi tunatakiwa kuyaacha. Kwa mfano kama mzazi una mtoto wa kike, mfundishe anapoingia kwenye ndoa afanyeje, akwepe nini, namna gani, mishale na nini na nini. Sijui unanielewa? Mnanielewa? Haleluya. Kwa hivyo matatizo mengine ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Tunakosa maarifa kwa sababu ya kukosa elimu. Tunapokosa elimu tunaangamia. Matatizo mengine tulionayo ni mambo ya kutengeneza au sisi wenyewe tunayatengeneza bila kujua. Sijui nimeshaongea mambo mangapi? Ni mengi eti. Wengine hawataki kuniangalia. Mniangalie kwa sababu mimi sio wa yenu kwamba sasa baba tunamwangaliaje? Mimi ni watoto wangu nawaambia ukweli kwamba lazima tuweze kupona. Vitu vingine ambavyo tunatakiwa kuvijua vitatusaidia ukishajua. Nimekuwa nikifundisha masuala ya afya kwenye kipindi cha kifungua kinywa pale, pata ufahamu. Nimefundisha vitu vingi ambavyo mtu kama ukizingatia utakuwa umeepukana na hasara na gharama nyingi ambazo ungezitumia kwenye maisha. Leo mko katika hali hii mnapendeza ni kwa sababu ya mafundisho machache ambayo mmeyazingatia, mmeyapokea. Roho Mungu anapotufunulia jambo fulani, maana yake tatizo lako leo limefika mwisho. Hutaendelea kuumia na wala utaendelea kuugua magonjwa ambayo unayatengeneza wewe mwenyewe kwa sababu ya uzembe. Uzembe ni kitu kibaya ambacho kinamfanya mtu amkosee Mungu pasipo yeye kujua.
Sijui mnanielewa? Kitu ambacho ungejifunza ukajua, ukakwepa tatizo, alafu ukaishi maisha yanayompendeza Mungu. Baada ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu, unaishi kwa kulalamika, kunung'unika, unalia. Sijui mnanielewa? Wengine wanapofika siku zao zinaanza kuchengana, hawaingii kwenye tarehe za kawaida. Kwa mfano, ulikuwa unaingia tarehe 27, unaingia kabla au unaenda mbele ya siku zako. Sio rahisi ukabeba ujauzito kwenye mfumo huo mpaka ule mzunguko wa damu utakapokuwa umerudi kuwa nomo au kuwa kawaida. Sijui mnanielewa? Wengine wanaingia mara mbili kwa mwezi. Kwa sababu gani? Unajua sababu ya mwanamke kuingia kwenye siku zake mara mbili? Unajua? Unajua? Kwa hiyo mnajua ni kawaida eti? Sio kawaida. Ni matumizi mabaya ya mili yenu. Una oversex. Yaani unafanya tendo la ndoa unapitiliza kwa sababu una hamu sana. Unapokuwa na hamu sana ukavuka viwango vya lile tendo la ndoa, maana yake unapokuja kwenye mzunguko wa siku zako za kawaida, lazima uwe umeharibu ule mzunguko au mfumo wa damu. Lakini yule anayejitunza na anatumia vizuri mwili wake, sio rahisi akaanza kuharibu ule mfumo wake wa mzunguko wa damu. Kwa unakuta wanawake wengi hapa anaingia mara mbili, siku nyingine zinapitiliza. Kawaida ya mwanamke ni siku 3 au siku 5, wengine wanapitiliza mpaka mwezi. Maana yake hakuna kile kizuizi cha damu inayokuwa, maanake yai linapasuka moja. Yai moja linapopevuka linakuwa yai, na ndio maana unaingia siku zako za mwezi. Sasa unapopitiliza kwa mwezi mzima, maana yake kuna tatizo. Ile inayotoka damu ile sio damu ya mzunguko, ni majeraha yaliyosababishwa na oversex kupitia size. Sijui mnanielewa? Sasa unapokuwa na kidonda unaanza kuona damu zinatoka, unafikiri ni siku zako, kumbe ni kidonda kilichosababishwa na majeraha. Ngoma, si tuna ngoma hizo hapo, ikipigwa kila siku pale pale, lazima mahali ambako ile fimbo ya nani inapiga patatoboka. Umeshanielewa? Ndio maana kuna kuwa na staili nyingi. Siku nyingine unakula mboga za majani, siku nyingine unakula samaki, siku nyingine unakula nyama ya kuchoma. Unaenda wapi ili utaki kujua? Anakimbia. Sema leo baba leo. Hii ndio injili sasa kwa taarifa yenu. Kwa sababu mimi nikiongoza wagonjwa wana matatizo hapa, wana bleed kwa mwezi mfululizo mara mbili kwa mwezi, tunaomba jamani, Mungu mponye. Amponye wapi? Akienda jamaa anapiga anaumiza, unarudi tena hapo hapo, baba tatizo halijapona. Mwambie mme wako hii size hii, unabadilisha. Siku nyingine ugali wa muhogo unachanganya na ugali wa mahindi na unga wa mahindi au ulezi. Ukila ulezi peke yake utaenda chooni. Na ndio maana wajanja waliamua kutengeneza mlenda ili iwe laini kutembea, iwe laini kusagika, kumbe sio. Mungu atusaidie. Si mnanielewa? Kwa hivyo tatizo la kutokwa na damu mara kwa mara si Si mzunguko wa damu, ni majeraha yanayotoa damu. Si mnanielewa? Mnanielewa? Ehe. Sasa kuna mahali ambako utapata ushauri wa kitabibu wanaohusika na mambo ya wanawake, utaenda watakushauri. Ehe, lakini hawakuambii kama mimi ninavyosema, atakufumbia tu, lakini mimi nasema bila hata kukufumbia, ili ujue namna ya kukwepa hilo tatizo lisiendelee. Sawa sawa. Wakati mwingine chukua muda mrefu ili uweze kupona lile jeraha. Si unanielewa? Ampa kutawala, kutiisha, kuilima na kuitunza nchi, pamoja na kuzaa na kuongezeka. Mwanadamu huyo huyo uliyempa mamlaka juu ya vitu vyote na kuitawala dunia, dunia ikamtawala, wanyama wakamtawala, na vitu vilivyo kwenye ulimwengu mwingine wa roho visivyoonekana vikamtawala. Ni kwa sababu alipoteza uwezo wa kujua, wa kutii na kuamini kila ambacho ulikiagiza kwa mwanadamu huyu. Baba, pale ambapo tumekuwa kinyume, tunapokosea kimaisha, mienendo, tabia na kutoweza kulinda na kutunza mazingira yetu, Baba, ninaomba utusamehe, maana wewe ni mwingi wa rehema, tena rehema zako ni mpya na huruma zako hazikomi, asubuhi, mchana na usiku. Pale ambapo sisi tumeharibu miili, tumeharibu mazingira, sisi kama watoto wako tulio dhaifu kwa matendo, kwa maneno, kwa mawazo, ninaomba ukatusamehe. Na kwa kuwa wiki hii inayokuja ni wiki ya kufunua mambo yaliyofichwa, ninaomba roho ya mafunuo iwe ndani yetu kuweza kutambua na kugundua matatizo yetu, chanzo chetu ni nini au chanzo chake ni nini. Tunasumbuka, tunajitaabisha kwa mambo mengi, lakini tumeshindwa kukaa magotini pako ili kukusikiliza wewe, kama alivyofanya Mariamu aliyekaa magotini pa Yesu akamsikiliza. Martha alihangaika kwa utumishi mwingi, akamlaumu dada yake kwa nini anakaa magotini pa Yesu. Yesu akasema amechagua fungu lililo bora, na watoto wako wamechagua fungu lililo bora kwa kusikiliza maneno ya uzima, kujifunza maneno yaliyo hai ili yawasaidie kuishi maisha ya ushindi. Mungu, natarajia kuona miili yetu ina afya bora, tuna akili timamu, tunaweza kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu tumepona. Miili yetu ikipona na roho zetu zitapona. Mtu wa ndani akisikia sauti ya Mungu akatii, akakubali, akatii, ndivyo na mwili wake utakavyopona. Leo tungependa kushughulika na mtu wa ndani ambaye ameshindwa kuongoza huo mwili. Huyu mtu wa ndani ambaye amepotoshwa na elimu za dunia na maarifa ya dunia na ulimwengu unavyotaka, akaongozwa na ulimwengu baada ya kuongozwa na neno la Mungu. Baba, ninaomba neno lako liwe taa ya miguu yetu, maana umesema roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu ambayo inapeleleza yaliyoko ndani yake yote. Baba, peleleza ndani yangu kama kuna udhaifu wa namna yoyote. Peleleza katika mwili wangu kama kuna udhaifu wowote. Peleleza ndani ya mioyo ya watu hawa kama kuna udhaifu wa namna yoyote ambaye adui anauchukua kama fimbo ya kuwapigia, kama kiini cha mateso yao, kiini cha shida na matatizo walionayo, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa nyemelezi, magonjwa yanayotokana na hali ya hewa na mazingira, magonjwa yanayotokana na na uchafu. Hayo yako mikononi mwetu na yahitaji tuombe ili wapone. Baba, ninaomba leo ukampe huyu ndugu roho ya ufunuo. Mfunulie kwa roho ili aongozwe na roho na aenende katika roho ili aweze kuyajua yale uliyoyakusudia. Umeyafunua ili wapate kujua ya kwamba Mungu unawapenda. Baba, wakumbatie watoto wako hawa, wahifadhi, walinde, wasilazwe kwenye mahospitali, wasinyweshwe madawa mengi, wasichomwe masindano ya kwinini yatakayopoozesha miili yao, wasile vyakula vinavyoweza kudhuru miili yao na matumbo yao, wasinywe madawa yatakayokuwa na makemikali yakawa na side effect kwenye miili yao, na hatimaye wakapata tena tiba au matibabu kwa ajili ya madawa yaliyowajeruhi. Baba, ninaomba utupe macho ya rohoni, tupe jicho la tatu la kuona mbali, kujua yale mapenzi yako ni nini juu ya maisha yangu. Wenzetu wanaishi maisha mazuri, wanalala kwenye nyumba nzuri, wanavuta hewa safi, wanakula chakula bora chenye virutubisho, chenye vitamini, lakini sisi tunakula tu ili mradi tunakula. Tunazidiwa, hata ng'ombe anachagua majani mazuri ya kurutubisha mwili wake. Mungu, tupe akili mpya. Mungu, tupe mawazo mapya juu ya haya tuliyojifunza. Mungu atufunulie kwa Roho, tuenende kwa Roho, tuongozwe na Roho ili tuweze kuyafanya mapenzi yako. Magonjwa yamekuwa ni mengi, matatizo ni mengi. Kadiri tunavyoendelea kuomba, watu hawaponi, miili yao imejaa majeraha, mioyo yao imejaa magonjwa na udanganyifu mwingi. Watu wanateseka pasipokuwa na sababu. Na neno lako linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo naomba maarifa haya uwakabidhi wale waaminifu watakaoweza kuambia na wengine ili wasiendelee kuteseka. Wengi wanateseka kwa sababu hawajui chanzo cha mateso yao. Wengi wanabeba mapepo kwenye miili yao kwa sababu ya kutokujua sababu ya mapepo. Wengi wanagonjeka kwa sababu ya kutokujua madhara ya kutumia vibaya miili yao. Baba, ninaomba utusaidie, utuwezeshe. Ninaomba kila mmoja amsii Mungu pale ambapo ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya mwili huo, juu ya maisha haya. Omba sasa, mwambie Mungu, nifunulie kwa Roho juu ya yale ambayo niliyasababisha mimi, majanga ya kibinadamu, majanga ya mazingira. Nimeshindwa kulinda mwili wangu, nimeshindwa kuutumia vizuri mwili wangu, nimeshindwa kula chakula bora, nimeshindwa kunywa maji safi salama, nimekula tu, nimeishi ishi, ninalala hovyo tu, unalalia ngumi, unalalia mkeka, baadaye mgongo unaanza kuuma, unasingizia pepo na unataka uombewe mgongo ambao umeupinda wewe mwenyewe. Unalala bila mto, unakunja shingo, unaumia uti wa mgongo, baadaye unaanza kusema shetani amejiinua. Akijiinua na kuinua wewe ili upate kuwa juu. Omba Mungu akusamehe. Umeharibu maisha yako wewe mwenyewe. Umeliharibu hekalu la Roho Mtakatifu wewe mwenyewe. Unasema Mungu ametupa mapigo, kumbe mapigo unajipiga mwenyewe. Na unaposhindwa kuzingatia kanuni za afya, unajiharibu mwenyewe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mwambie Mungu, sema Mungu, leo nimejua nitajilinda, nitajitunza, nitazingatia kanuni za afya, nitazingatia kanuni za chakula bora, nitazingatia maisha makamilifu, maisha matakatifu, ili nisiweze kupata madhara ambayo nimeyaingia na ninatumia gharama nyingi kujitibisha, kujiponya. Baba, ninaomba uniwezeshe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.